Mnamo mwezi Novemba tulipokea maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu namna gani tushirikishane katika kupambana na vitendo vya uvuvi haramu hususan katika ziwa zetu Victoria, na sisi kwa upande wetu wa eneo letu la Ukerewe. Na kazi imefanyika na itaendelea kufanyika, na nafikiri jana tarehe 8 tulifanya uzinduzi wa uteketezaji wa zana haramu za uvuvi katika wilaya yetu ya Ukerewe tukiongozwa na Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya. Na leo sasa tunaendelea kufanya mwendelezo wa kuteketeza zana haramu za uvuvi ambazo zimekamatwa kupitia doria mbalimbali. Hizi ni zana zinazoteketezwa leo, ni zana mbalimbali ikiwa ni pamoja na kokoro, timba, nyavu za makila zenye macho madogo chini ya inchi 6, lakini pia nyavu za dagaa zenye macho madogo chini ya milimita 8 zenye thamani ya milioni 159. Rai yangu kwa wananchi wa hususan wa wilaya ya Ukerewe, jamani, tujiepushe na vitendo vya uvuvi haramu. Pamoja na kwamba zana hizi unaweza ukaona ni thamani kubwa ambayo thamani hiyo ingetumika kununua zana ambazo ni endelevu na halali, basi zingekuwa na tija na zingetuletea maendeleo katika wilaya yangu. Kwa hiyo niwakumbushe tena kwamba tutaendelea kufanya doria zisizokuwa na kikomo, lengo likiwa ni kudhibiti vitendo vyote vya uvuvi haramu, lakini pia kulinda rasilimali hizi za Watanzania ili zilete tija kwa
Kwa majina naitwa Abubakari Murshid, ni mkuu wa idara ya kilimo, mifugo na uvuvi katika halmashauri ya wilaya ya Ukerewe. Huu ni mwendelezo wa utekelezaji wa nyavu au zana haramu za uvuvi ili tulinde rasilimali yetu ambayo ndio msingi wa uchumi wetu wa wilaya hii. Kwa kuzingatia maelekezo ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya yetu Mheshimiwa Hassan Bomboko aliyoyatoa jana wakati akizindua zoezi hili, lakini na mkurugenzi wetu ndugu Emmanuel Sherembi anavyosisitiza kama mwajiri wetu na kamati yetu ya ulinzi na usalama, kwa pamoja na wananchi tunapaswa kuwa wote kuwa walinzi wa rasilimali hii kwa maendeleo ya wilaya yetu, lakini na taifa kwa ujumla.
Majina naitwa Justin Mark Sinazi, ni afisa uvuvi wilaya ya Ukerewe. Tuko hapa katika viwanja vya Bukongo special kabisa kwa ajili ya zoezi la kuteketeza dhana haramu, dhana ambazo zinatumiwa na wavuvi kwa ajili ya shughuli za uvuvi, uvunaji wa samaki ziwani. Dhana hizi ni dhana haramu ambazo hazikubaliki kwa mujibu wa sheria. Sisi kama idara tunajipanga katika kuhakikisha tunatokomeza huu uvuvi kwa sababu sio endelevu, kwa sababu unaharibu mazingira, lakini pia una athari kubwa kwa sababu hata samaki wanakuwa hatarini kutoweka. Hivyo basi mikakati ya sisi idara ya uvuvi pamoja na mikakati ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi ni kuhakikisha uvuvi unabaki kuwa endelevu kizazi hadi kizazi. Ndio maana basi tunapambana katika kuhakikisha uvuvi huu tunautokomeza.
Poland, afisa uvuvi Ukerewe. Mimi ningependa kutoa rai kwa wananchi kwamba kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi, ni kuhakikisha kwamba wananchi wanaachana na vitendo vyote vya uvuvi haramu na wanajikita katika uvuvi ambao unazingatia misingi ya sheria yetu. Lakini kama idara sasa, sisi tutaendelea kukamata nyavu na zana zote haramu mpaka pale tutakapoona kwamba tutakapojiridhisha kwamba uvuvi haramu umeisha.
Mimi nawaomba tu wananchi wenzangu, wavuvi, wadau wote wa sekta hii ya uvuvi waache kabisa kutumia nyavu haramu zisizotakiwa na serikali. Kwa kutumia njia ambazo ni sahihi katika uvuvi wa samaki utasababisha mtu kupata kipato chake kwa urahisi, kwa sababu utakuwa unavua samaki wanaotakiwa na utajiongezea kipato, sio kutumia nyavu ambazo ni haramu na uwezi kupata samaki ambao wanatakiwa, maana samaki utavua samaki wachanga, pia utaharibu mazingira yao. Kwa hiyo mimi nawashauri wenzangu tutumie nyavu ambazo ni halali na tufuate ushauri wa maafisa uvuvi wanaotupa katika maeneo yetu.
Wito kwa raia wote tusiwe wavivu kwa ajili ya maisha yetu yawe bora. Tufanye nini? Tufanye kazi kwa nguvu moja, tuinue uchumi.